Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Kristo. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Yesu. Tunapomtumainia Kristo, hututetea na hutupigania katika maisha. Tusichoke kumfuata Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waibrania sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi 10. Kila kuhani mkuu ambaye huchaguliwa miongoni mwa watu hupewa jukumu la kushughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu, kutolea zawadi na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Maadamu yeye mwenyewe ni dhaifu, anaweza kuwatendea kwa huruma wale wasiojua kitu na wanaofanya makosa. Kwa sababu hiyo, anapaswa kutolea dhabihu si tu kwa ajili ya watu, bali pia kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Hakuna mtu awezaye kujifanya mwenyewe kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Aroni. Hali kadhalika naye Kristo, yeye hakujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa kuhani mkuu, bali Mungu alimteua na kumwambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuwa baba yako. Alisema pia mahali pengine, wewe ni kuhani milele kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkisedeki. Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani, kwa kilio kikuu na machozi, alisali na kumwomba Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni, naye alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa njia ya mateso, na alipofanywa mkamilifu akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Naye Mungu akamteua kuwa kuhani mkuu kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkizedeki. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Leo nataka tujifunze kuhusu upadri, ukuhani. Upadri kati yetu au mapadri kati yetu ni zawadi kubwa ambaye Mungu ametupa. Mungu anatupa kati yetu. Tunapokuwa na mapadri, tunapokuwa na upadri, tuko na kile cha kutuunganisha na yeye. Upadri hutuunganisha na Mwenyezi Mungu, na kuhani mkuu akiwa ni Kristu mwenyewe. Kwa hivyo unapokutana na padri, ni mwakilishi wa Kristo, ni mwakilishi wa Mungu kati yetu, na kuhani mkuu akiwa ni Kristo. Kwa hivyo padri ni persona Christi, anasimama kwa niaba ya Kristo kati yetu. Anasimama kwa niaba ya Kristo kati yetu. Kwa hivyo Mungu kupitia njia zake mwenyewe anaangalia kwa watu wake, anaangalia kati yetu na anamteua padri Anamteua huyu ambaye anataka mwenyewe awe padri na akamfanyia kazi yake. Napeana kama wito. Kupitia kwa njia ya ubatizo unafanywa kuwa kuhani, nabii na mfalme. Kupitia kwa njia ya ubatizo unafanywa kuwa kuhani, nabii na mfalme. Kwa hivyo hata wewe, hata kama hauko wewe sio father, bado kuna vile una participate katika upadri, lakini unaitwa priesthood of the faithful, padri wa Mkristo wa kawaida. Hautasoma misa, hautaondolea watu dhambi, utafanya nini, lakini kwa hiyo hali tu. Na pia kuna ministerial priesthood. Kama mimi father hivi, nitawasomea misa, nitawafanyia kitubio, nitafanya huduma ya kikuhani ambayo wewe hauwezi ukaifanya. Tumeambiwa kwenye somo letu kwanza kwamba kila kuhani mkuu ambaye huchaguliwa miongoni mwa watu hupewa jukumu la kushughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu, kutolea zawadi na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kazi ya kuhani ni kushughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu. Upadri ni daraja kwa niaba ya daraja. Tunaunganisha watu na Mwenyezi Mungu. Tunaunganisha watu na Mwenyezi Mungu. Tunaunganisha watu na Mwenyezi Mungu. Daraja. Kwa hivyo upadri ni daraja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunashughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu, kwa niaba yenu. Tunatoa misa takatifu kwa niaba yenu, sakramenti za kanisa na huduma zingine ambazo tunatoa kama kanisa. Mama kanisa ameweka katika mikono mwetu, tunazitoa kwa ajili yenu. Kutoa sadaka ya misa kwa maondoleo ya dhambi. Kwa maondoleo ya dhambi. Kwa hivyo padri kati yetu ni mtu wa umuhimu sana. Tuheshimu mapadri, tuache kuwadharau.
Huwezi linganisha padri na mtu yeyote, kwa sababu hata ulete mtu amesoma namna gani, amefanya mambo tunayofanya hawezi kufanya, hawezi. Awe amesoma namna gani, awe na mali gani, mambo tunayofanya ni padri lazima afanye tu, hakuna mtu mwingine wa kuyafanya. Huyu padri Mungu anamteua kutoka kwa jamii, anamtoa kutoka kwa jamii ya wenye dhambi, anamtengeneza, anamrudisha kwa hao wenye dhambi ili awasaidie wamfuate Mungu, ili awasaidie wajue njia za Mungu. Kwa hivyo huyu padri ni mwanadamu wa kawaida, Mungu amemteua. Ndio maana neno la Mungu linasema maadamu yeye mwenyewe ni dhaifu. Hasa wakati mwingine makosa inapotokea kidogo na tunaanza kufungua kimdomo yetu kuongea sana kuhusu huyu padri, vile ametenda dhambi, vile amefanya nini, tunakosea. Mungu anajua ni dhaifu, alijua, alichagua kiumbe dhaifu akamtumikia. Achana naye. Mwenyewe alijua anachagua kiumbe dhaifu akamtumikia. Hata kama ni dhaifu, kazi anayofanya inabaki kazi ya kuunganisha watu na Mwenyezi Mungu, huduma anayotoa. Hivyo kusema padri ako na dhambi sana, hata siwezi enda kitubio kwake. Hapana. Dhambi zake, maisha yake, sijui nini, achie Mungu. Wewe nenda kwenye kitubio, nenda kwenye misa, nenda ukabarikiwe. Anabaki kuwa daraja. Tumsifu Yesu Kristo. Anabaki kuwa nini? Daraja. Tunakanyaga kwake tukivuka, mnakanyaga kwetu mkivuka, mkienda upande wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Mkienda kwake Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunasema hivi kila wakati, tuombee mapadri wetu, tuwaombee sana. Angalia daraja, daraja iko pale, inasaidia watu kuvuka, haichagui watu wa kupita juu yake. Wanono, wadogo, wenye wamevaa viatu za misumari wanapita hapo, wanadunga kwenye daraja. Tunayapokea yote ambayo watu wanatufanyia. Hatuachi kufanya kazi yetu ya kuwa daraja, tunaendelea. Watu wanatoka huko mbali na matope, wamekanyaga kwa sijui nini, kwa mafi sijui nini, wanakuja wanapanguza kwa daraja. Ndio maana unapata wakati mwingine watu wametuwekelea mavitu ambao hata unashangaa hii imetoka wapi, lakini unaendelea kuwa daraja. Hautasema vile Huyu aliniongea vibaya hatapita juu yangu. Hapana, anapita tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mutuombee sana sisi kama nini? Mapadre. Alafu pia tujifunze kitu kimoja. Daraja haivuki, haina mahali penye inaenda, iko tu hapo. Sasa mnapobomoa daraja, ukipiga vita daraja, mkidunga visu, mkiharibu hiyo miti ya daraja ianguke, nyinyi ndio mtakosa mahali pa kupitia. Daraja itaanza kusema, oh, sasa nitafanyaje watu hawapiti juu yangu, wamenitoa. Hapana. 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 Kwa hivyo pambana, mtunze daraja kwa sababu inawasaidia nyinyi. Tunze daraja kwa kutuombea mapadri, kuturekebisha, kutupa support, kutoa sadaka, kusimama na mahitaji yetu, kutusaidia kwa njia moja nyingine, kutotusengenya, kutotupiga vita. Kusupport miradi ya parokia, kutupa maneno ya encouragement. Tumsifu Yesu Kristo. Hii yote ni itatusaidia. Kumbukeni, upadri sio kazi, hatuko kwenye pay slip, hatuko kwenye mshahara. Kwa hivyo unapotoka huko unasimama unasema Father, nikopeshe pesa fulani, ama Father unataka nitoa wapi? Mnajua utaratibu wa kanisa Katoliki. Hata watu wakitoa sadaka zinaenda kwa akaunti ya parokia kufanya mambo ya parokia, sio za father, sio kama mapastors huku nje, mtu na kanisa yake na sadaka zake. Hapana, sisi hatufanyi hivyo. Kuna finance team committee ambayo inashughulika na hizo pesa za parokia. Hasa unapokuja waambie father, father, niliona watu walitoa sana, nipe. Jiheshimu. Acha kujiaibisha, jiheshimu. Wewe ukikutana na father, ambia father, father nibariki. Hata wewe ubariki kwa father na kitu. Tunaingia kwenye Pasaka, sema father, Pasaka yako ndio hii. Father, asante kutusaidia kwenye huduma. Tunajipanga kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili, tuko na misa, njia za msalaba, ibada, kuungamisha watu, mambo mengi. Hata kupata tu mtu anakuambia Father, tunashukuru kwa huduma ambayo umetufanyia hii wiki yote. Kama sio padri, nani angewafanyia? Kama sio padri kati yenu, nani angewafanyia? Sasa lazima tuwaheshimu, lazima tuwasupport. Amen. Tuvumilie mapadri wote mahali penye puko, tuvumilie. Huu wito wetu ni wito wa kuvumilia, kwa sababu utaambiwa mengi, utafanyiwa mengi. Nimesema wewe ni daraja, kila mtu atakanyaga juu yako, na wenye viatu za misumari, wenye kukupaka matope watakanyaga juu yako, hawajali. Hakuna mwenye anajali kuhusu daraja. Kwa hivyo tuvumilie na tumtegemee Mungu. Mapadri wenzangu, tuvumilie, tumtegemee Mungu.
Ujue priesthood, upadri hauna rehearsal kwamba nifanye fanyeko nione vile itakuwa alafu ndio nikubali wanipe upadri. Hapana. Unajipata tu hapo na unaendelea na maisha. Unaendelea kuhudumu. Unaendelea kutoa huduma. Hatuchagui pa kufanya, hauchagui watu wa kufanya nao, hata wale ambao wanakuchukia hata wakija kwako lazima tu uwasaidie. Au utasema wewe nimekuchukia, usikuje kwangu kitubio, na wewe usikuje kwa misa yangu. Hapana, utaendelea tu kuwahudumia. Kwa hivyo tena Wakristo mjue, neno la Mungu linasema hakuna mtu awezaye kujifanya mwenyewe kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Aroni. Sasa unajua kuna wakati mwingine watu wanasema hata fulani ni father. Huyo Mungu sidhani. Si angekuchagua wewe, mbona hakukuchagua wewe? Hauwezi ukajifanya kuhani. Ni Mungu anakuteua wewe kuwa nini? Kuhani. Ni Mungu anakuteua wewe kuwa kuhani. Mungu anapokuteua wewe kuwa kuhani, unaendelea kufanya kazi yake ya ukuhani, unaendelea kusaidia wengi. Yaani mambo tu mengi ya Mungu yanaendelea kutendeka kupitia mikono zako. Ni Mungu anateua watu. Usianze kusema fulani alihurumiwa tu akakuwa father. Hapana, hakuna cha kuhurumiwa, ni Mungu. Kama sio Mungu, kwani ni watu wangapi wanaanza lakini hawamalizi? Wengi wanaanza lakini hawamalizi. Ni Mungu anapeana wito wa upadri. Mungu anapeana wito wa upadri. Kwa hivyo usidharau padri yote. Usianze kusema huyu hakufaa. Si wewe ungechukuliwa kama wewe unafaa, si ungeenda? Si ungeenda hata kwetu, hata katekista tu, hata si ungeenda? Kwa hivyo upadri sio kitu ya kujiekea. Hiyo neema inatoka kwa Mungu mwenyewe. Hiyo ni neema ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuache kuongea kuhusu mapadri wetu, kuongea vibaya, kusema vile hawafai, nini na nini. Sisi tukae tu vizuri, tutumie ile huduma, yale mafuta ya mapako katika mikononi mwao. Kazi yetu ni kubariki, kazi yetu ni kuwatakia mema. Nimesema sisi ni daraja. Ukianza kubomoanisha daraja, atakayeshindwa kuvuka ni nani? Ni wewe. Atakayeingia kwenye shida ni nani? Ni wewe, sio sisi. Sisi ni daraja. Daraja hata mtu asipopita juu ya daraja, kwani daraja itaumia? Hapana. Watu wa kucross mto ndio watashindwa tutapitia wapi, kwa sababu daraja yetu imeharibika. Hata sio tumeharibika, tumeibomoa wenyewe. Tuishi vizuri, tuheshimu mapadri, tushiriki katika sakramenti za kanisa, kwenye misa takatifu, tuwasupport. Ni uwepo wa Mungu kati yetu. Jamii ambayo iko na mapadri ni jamii ambayo iko na mwanga.
Ni jamii ambayo iko na nini? Na mwanga. Kazi ama huduma anayotoa padri, hakuna mtu yeyote anayeweza kuitoa ambaye sio padri mwenzake. Kwa hivyo tuwaheshimu na tufanye kazi nao vizuri. Tuwaheshimu na tufanye nao kazi vizuri. Waombee. Sasa na wewe kama Mkristo wa kawaida ambaye nimesema hata wewe uko na ule upadri, priesthood of the faithful. Sijasema unaenda kusomesha misa, unaenda kuondolea watu dhambi, hapana. Ishi upadri wako kama Mkristo vizuri. Kazi ya kuhani ni kusali, kumtangaza Mungu, kuleta watu kwa Mungu. Kayafanya hayo kwenye kiwango chako. Kayafanya hayo kulingana na kiwango chako. Kwa hivyo tushirikiane na mapadri wetu, tuwaombee, tuwasaidie na tujue kwamba wako kwa ajili yetu, wanatufanyia vitu kwa niaba zetu. Kwa mfano, padri anapokuwa kwenye parokia yenu akisema tunajenga kanisa, kwani akitoka hapo ataenda na hiyo kanisa? Hapana, ni kwa ni yenyu. Padri anawajengea mashule, mnaanza kumpiga vita. Kwani watoto wake wanasoma hapo? Ndugu zako wanasoma, watakuja kusoma hapo? Hapana, ni watoto wenyu. Alafu mnampiga vita, kichwa yenu ni mzuri. Anawaanzia hospitali, mnaanza kumsumbua. Hii hospitali atakula pesa nyingi. Mnapoumwa na tumbo na kuanza kuhara, yende anakuja kutibiwa hapa, ni nyinyi? Ni nyinyi. Sasa mapadri wanapoanzisha miradi, tuisupport, ni miradi yetu, ni miradi yenyu, itawasaidia nyinyi. Itawasaidia nyinyi. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie tuheshimu upadri, tuheshimu mapadri na tukae vizuri nao, kwa sababu ukuhani unatoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu ndiye anateua watu, anajua huyu ni dhaifu, lakini bado akamteua mwenyewe, anajua. Ukiwa na maswali, nenda ukaulize Mungu mwenyewe kwamba mbona ulichagua huyu, mimi sikutaka. Nenda umuulize mwenyewe, atakujibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia na kwa mema mengi ambayo unatupa katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Na achilia fire yake Mwenyezi Mungu juu yao. Na achilia neema ya kutambua na kuheshimu upadri na mapadri kati yetu, iwe katika kila mmoja wetu ambaye anasikiliza hili somo. Mungu, kule ambako tumedharau padri, tumedharau mapadri, tumeongea vibaya, tunaomba toba na msamaha, ukatusamehe na ukatupe tu nguvu ili tuendelee mbele vizuri, tusirudi nyuma, tusirudi kuwadharau tena, tusirudi kuwafanyia kitu chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuenea. Upadri ni wa kuleta baraka kati yetu. Tunaitisha baraka za kikuhani katika maisha yetu, katika familia zetu, katika watoto wetu. Hizo baraka za kikuhani ziendelee na zienee kabisa. Zienee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mungu tulinde na utukinge na mabaya ya shetani. Kupitia ukuhani, naomba Mungu ukakutane na mahitaji yetu. Sala ambazo makuhani, mapadri wanatuombea, naomba zikaleta baraka katika maisha yetu, zikaleta baraka katika familia zetu, zikaleta ushindi katika kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikatufungulie njia.
Tunaendelea kupokea ushindi na tunaendelea kupokea mema kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ili tuweze kuheshimu padri na kuheshimu na mapadri na kupokea neema ambazo zinatoka kwenye upadri, kwenye ukuhani. Mama Bikira Maria, naomba uzidi kutuombea. Tuombee kabisa, maana mapadri ndio wanatutengenezea Ekaristi. Mapadri ndio wanatuunganisha na Mungu. Mapadri ni daraja, tuweze kuheshimu na Mungu aweze kutupa mapadri wengi watusaidie katika kufanya kazi ya Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.